Rankadang, dakadakadang dang, hii ya ibada amini kwamba yaman. Rankadang, dakadakadang dang, huyo shetani asijepita na nyan. Wendo baba la baba la mababa, shuka baba utupe msaada. Wendo baba la baba la mababa, shuka baba utupe msaada. Wendo baba la baba la mababa, shuka baba.
Tupo kaskazini, tuko na Yas P ambaye kwa jina maarufu anafahamika kama Kizazi Katili pale kwenye mitandao ya kijamii, ndivyo ambavyo yeye anapatikana, lakini jina lake halisi anaitwa Nicolaus Kimario. Leo hii tumemtembelea tufanye naye exclusive interview kwa sababu ni siku nyingi tumekuwa tukiona video zake zikiwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya kuachia nyimbo yake ya hip hop, lakini anaimba kwa kama kwaya fulani hivi. Sasa ile video imesambaa kwenye mitandao na imeenda mbali sana. Sasa leo tumeona sio vibaya tumtembelee, tupige naye story, atuambie ile idea ilikuwa vipi, kwa sababu video yenyewe imesambaa sana. Lakini kama hujaiona video yenyewe tutapata nafasi pia ya kuweza kukuonyesha hapa.
Kwa majina yangu kabisa mimi naitwa Yas P Nicolaus Kimario. Mimi ni mzaliwa wa Useri. Mimi ni kiwakilishi cha kaskazini, maana watu wengi wanajua mimi ni Mwarusha. Si ni watu wa watu, kuna ndula sio viatu, yani hivyo yani. Mimi nilizaliwa nikiwa mtoto wa mchungaji na mama mchungaji, nimekulia hapo Mungu sana. Mimi nimekuwa nikiwa mtoto wa Sunday school.
Kwanza tumeona umepiga rosari fulani hivi kubwa, lakini pia tunaona unao hii rosari ndogo, lakini pia tunaona huu msalaba, lakini pia tunaona umepiga kiatu fulani hivi. Tuanze sasa kwa kutuchambulia ilikuwaje na unavaa vipi hivi.
Yani kama hivi sasa, huu ni ubunifu. Baada ile kufunuliwa tu nikapata idea ya kutengeneza kitu kama hichi, ni ubunifu. Kwa hiyo naona huku kidogo angalau ikae yani tofauti, yani lazima huwa wa tofauti kidogo. Mimi nikaa hivi, wengine wananiuliza wewe ni Mackenzie? Anamwambia a, wewe ni Yesu? A, wewe ni Yesu wa Tangarini? A, wewe ni Yesu wa Mchongo? A, mimi ni Yas P, baba wa kizazi katili. Kama hivyo yani, hiyo iko wazi na hivyo ndivyo ninavyotakiwa waelewe. Ndio maana nakuwa na utofauti kama huu sasa. Kitu kama hicho kipo na mimi sio usiku, mchana yenyewe kuna watu wanaogopa. Yaani kwa hiyo mchana mimi nikiona tu vile watu wanaogopa mchana, naona tu usiku. Siwezi tinga kwa sababu najua nikitinga usiku watu wanaweza waje wafe na pressure, na mimi sitaki kuua watu bana. Si unajua nataka tu wakae kwa amani, wasiwe na wasiwasi. Hata popote mtu ananiona, kuwa na amani. Mimi ni mtu wa amani na imani. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kizazi katili ni kitu ambacho kinaishi na kipo ni kisima cha burudani. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wowote, yani kuona utofauti wa mavazi wala nini. Hiyo ni kitu ambacho kipo, yani na msio na wasiwasi. Yani ni attention, nini attention. Ukiona uliza, usiogope, usikimbie.
Okay, turudi sasa kwenye nyimbo yako ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu watu wa kaskazini, Arusha, Moshi wana aina yao ya uimbaji. Kuna hip hop, lakini hip hop ndio imetawala zaidi, lakini pia kuna bongo flavor. Hii ya kwako naona ni ya tofauti. Wewe unaimba nyimbo, unaimba hip hop lakini kwa mfumo wa nyimbo za dini. Hii idea ilitoka wapi?
Hii idea ilikuja baada ya mimi kuangalia pia, unajua mimi nimekulia kwenye mambo ya Mungu, umeona? Vijana pia wengine saa nyingine wanaona wanapotea, tunapotea sana. Inabidi turekebishane sisi kama sisi, maana bila kurekebishana sisi kama sisi inabidi inakuwa ni changamoto. Maana mimi kuna mahali mchungaji hawezi fika, mimi naweza nikafika, umeona eh? Kwa hiyo mimi nachukua nafasi pia kama mchungaji. Ndio maana nikaamua pia nifanye ngoma za dini. Sio kwamba mimi siimbi ngoma zingine, naimba ngoma zote, niko na ladha zote. Yani Kizazi Katili unapata kila kitu. R&B, raga, hip hop. Kama hiyo ngoma ni misili ya raga hiyo rankada, hiyo ni misili ya raga hiyo ro. Vitu vyangu, yani ngoma zangu nyingi dance dance nini raga element hizo, ila R&B pia. Yani Kizazi Katili tuna ladha zote. Ila kwenye mambo ya Mungu na ngoma nyingine ya Mungu bado. Yani na ngoma za Mungu zipo nyingi na ngoma za flavor zipo nyingi. Kwa hiyo wategemee kupata burudani sana, yani kwamba yani watapata itatoka nyingine ya flavor, lakini sio ile itakuwa tu bado ya tofauti kabisa. Kwa hiyo lazima wale tutawatishia tu amani na watakuwa tu bado hawatakaa kwa amani, hao nao wanakuwa na yeye.
Nyimbo ambayo imetrend kwa mtu ambaye hajaisikiliza au kuitazama, tutataka kidogo tupe ladha hapa ili mtu ambaye anatazama hii video aweze kuona jinsi ambavyo ulivyoimba. Twende.
Ngoma inaitwa Rankada. Hey salam salam, hey salam Maria, umejaa neema nazisubiria. Hey salam salam, hey salam Maria, na yako ni mema nayasubiria. Seya rankadang adakadakadang dang, hii ibada amini kwamba yaman rankadang adakadakadang dang, huyo shetani asijipita na nyan. Windu baba la baba la mababa, shuka baba utupe msaada. Windu baba la baba la mababa, shuka Baba kumambo ya wirada, kwa jina la Baba la Mwana na la Roho. Kweli nimeamini kifa kina komando, umetupa akili sio ufahamu kakondo, ha wengine kidogo wengine ukawapamo, wendo baba la baba, shuka baba la baba, waokoke vimada, waachane na shada, kina kaka na dada, wakumbuke ibada, seya rankadang adakadakadang dang. Kitu ni kama hicho yani, kutaka ngoma kama hii kuipata hapo YouTube, video yake iko tayari, ni acoustic, lakini video kamili bado inakuja, ni acoustic video yenyewe ni burudani, ndo kama hivi tulipiga na hili vazi na vazi lingine, ni unyama. Ukitaka kuipata unaandika tu Kizazi Katili, Kizazi Katili Rankada, unaipata ngoma iko hapo hewani. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pia. Unyama ni mwingi. Yes.
Yeah. Okay, nafikiri utakuwa umeona hiyo nyimbo ambayo jamaa amepita nayo. Okay. Baada ya kutoa hii nyimbo, mwitikio wake umeona vipi?
Mwitikio umepokelewa vizuri, yani watu wamechukua hiyo ngoma vizuri sana, yani wameipenda. Wameipenda watu, yani japokuwa views ya YouTube naona wanakuja. Instagram naona imepostiwa na Mr Beneficial, naona Bongo Trending wameposti. Bro, Mr Beneficial namshukuru sana, ananipiga support, naona namuomba aendelee kunipiga support kama pia ananisikia hapo. Naona wasanii wengine wamecomment, kina Mawasama, kina Rosary, watu na ndoto paka za kuimba naona wamecomment, ni jambo jema, namshukuru Mungu pia. Rosary pia kama unanisikia dada, jambo jema sana. Naomba tuendelee kusapotiana, iko wazi. Ni kama hivyo yani, namshukuru Mungu sana wameipokea vizuri, na kama hivi nimepata mpaka interview. Naomba Mungu ziendelee kutokea na tuzidi kufanya mambo na ngoma nyingi nzuri, na nawaambia mashabiki zangu ambao wananisikiliza, sio hapo tu, msichoke kunisikiliza, sio Rankada tu, kuna nyingine bado, kuna Yesu, yani kuna Mankaya, kuna vitu yani vingi sana burudani. Unajua kama hivyo yani, kuna watu wanawaza, wengine wanasema jamaa anatoa macho tu kama ndo shetani mwenyewe hivi. Kusoma kwenye comment kule sengine nacheka nini, wengine wanasema huyu amevuta bangi huyo ya Arusha alafu anaimba. Sio hiyo, hamna. Unajua nini? Ile ni gospel, ujumbe, wewe sikiliza ujumbe. Umeona, usinijaji mimi. Pengine mimi naumwa macho au nini. Umeona, alafu na ngoma inaitwa Yesu. Hiyo ngoma nikiiachia hiyo inaona itawapa majibu vizuri. Umeona, utaulizia utofauti wa Yesu na mwanadamu. Umeona, mwanadamu anakosea na unaruhusiwa kuomba msamaha, si ndio? Lakini usikosee kwa makusudi. Iko wazi, si ndio? Kuimba na mimi ni ruksa, ni sawa. Mtu unaweza ukanidia mtu, lakini kuimba na mimi inafaa tuelewane vizuri. Ni maelewano tu. DM kama unaweza, inaweza. Naomba pia wasanii wakubwa wanaonisikia, makolabo, unyama, watu wa Chuga. Mimi nina ngoma za Chuga, yani zile zimeenda yani. Kusema Chuga, Chuga ndio hii. Sasa mimi ndo baba wa kaskazini. Yaani ukisikia Kizazi Katili ni KKK hizo KKK za kaskazini. Kwamba hii Chuga, Rombo, Tarakea, yote hii unyama, yani tuna burudani ambayo burudani yetu huwezi maliza yani. Kizazi Katili ni kitu kingine kabisa. Kizazi Katili kwanza ni kama lebo. Kizazi Katili ni kama tuko wengi alafu ladha za tofauti tofauti.
Ni gani anko?
Inakuwaje?
Ni good kabisa.
Hivi wewe kuna kipindi fulani ulitrendi sana. Ulitrendi kwenye nini? Kwa mtu ambaye hakuwahi kuangalia.
Kwa mtu ambaye hajawahi kuangalia, mimi nilitrend kwenye BSS. Kwenye BSS ile na ile ngoma ile ya Mabantu remix yake yani. Kama mtu hajawahi kuniona nampa kionjo kama hiki. Rita niachie mai wangu.
Mpya, yani project zipo nyingi sana. Naomba Kizazi Katili ni kama lebo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo hamjavisikia na vinatakiwa mvisikie. Na Kizazi Katili hatuna management, manager ni mimi mwenyewe na sisi hapa hivi unavyotuona Kizazi Katili. Bado kuna wengine kama wanne hujawaona, ni wasanii tu, wana ladha, wana vitu. Huyu mwenyewe ana vitu, ana style nyingi za kuimba pia za tofauti ambazo hamjazisikia, inatakiwa mtazisikia tu pia, Mungu akusaidia. Ni jina. Umeona kuna majina yani, kuna masimba, kuna matembo, ukisikia huku kwetu kuna machui, umeona? Kizazi Katili. Umeona hiyo kizazi, Kizazi Katili, alafu KKK za kaskazini pia kuwakilisha nyumbani, umeona? Hiyo ni attention. Kizazi Katili ukizingua unanyongwa, hatuna leseni kaa mbali utagongwa, pusikali kama zinalipa zinaungwa, hatuchezi mbali unga robo unasongwa. Kanyaga kanyaga livata bana. Ngoja niwape kitu kingine. Soon tunaachia ngoma moja inaitwa Shalomu. Shalomu tunaachia na Zipompa hapa pamoja na mwingine wa Kizazi Katili. Karibu sana, ni hiyo hapo. Sha sha Shalomu, sha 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 Shalomu, sha sha Shalomu, sha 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 Shalomu. Bigiri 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 bangara. Tu wewe hatumalizi.